Maana hawazifahamu kazi za Bwana, wala matendo ya mikono yake. Atawavunja wala hatawajenga.
Unaona eh? Watu wasiofahamu matendo makubwa ya Mungu vile alivyofanya kwao. Nataka nikwambie wale watu wanavunjwa. Unajua unavunjwa na nini? Unakosa mkopo. Wakati mwingine hapana tu Mungu haukosi mkopo, anakupa mke kimeo kwa sababu hutambui. Isishangae Mungu akikupa mke kimeo ni jeuri kweli kweli, kwa sababu haukuyatambua matendo ya Mungu. Lazima kama mwanafunzi ujitahidi kwamba, yaani kuna mwingine kabisa miaka 6 hajawahi umwa, lakini kuna mwingine kila mwezi anaumwa, anaenda yaani tumbi ni kama nyumbani. Ila Bwana ibarikiwe. Kila wiki ni kama nini? Nyumbani. Akienda, akikaa mwezi mmoja anarudi nyumbani tena. Wiki nyingine anarudi shuleni. Akienda, yani lakini kanakomaa tu. Lakini wewe ni mzima. Wenzako hapa akila chakula cha kipolo, kipolo kilichobaki anaumwa, analazwa. Lakini wewe hata cha siku mbili unakula. Tumbo lako limebarikiwa. Haleluya. Alichagui tumbo lako. Lakini hebu jifunze kumshukuru Mungu, kusema Mungu asante. Mungu asante. Usipoyatambua matendo makubwa ya Mungu aliyokufanyia, ukasema umefika hapa kwa sababu yako, Mungu mara nyingi anakunyima fursa zilizoko mbele yako. Watu wengi wanaokosa kazi, wanaokosa vitu vyovyote vile ambavyo wanategemea, ni watu ambao wasiokuwa watu wa shukrani. Wewe mwenyewe ni shahidi. Unaonaje hapa nakupa peni alafu usiseme asante? Wewe mwenyewe unajisikiaje? Eh? Wewe mwenyewe tu ulivyo hivyo. Unasemaje? Mtu tukampa hela ya buku. Akasema kawaida tu mwanangu. Huyu si anazo bwana. Unaonaje? Zaidi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, kumshukuru Mungu ni kurudisha utukufu kwa yale aliyoyatenda. Amekutendea, umefanya vizuri, tunaenda kwenye mtihani. Hebu jifikiria wewe form 6. Sasa hivi unaenda kwenye mtihani. Hebu tafuta siku moja tu ufunge na kuomba. Siku moja. Kama huwezi kabisa kufunga na kuomba, hauwezi kabisa kufunga, huwezi. Acha kula asubuhi alafu kula mchana. Alafu ukae lisali moja tu umwambie Mungu, naomba asi nakushukuru sana umenifikisha form 6 na mwezi wa 5 naenda kufanya mtihani. Ninaomba Mungu unisaidie niweze kufanya vizuri zaidi ya vile nilivyofanya kidato cha 4. Unajua nini kinachotokea katika ulimwengu wa roho? Kinachotokea, yule malaika aliyekusaidia, kuna malaika huwa anasaidia watu. Alipokuwa form 4, kuna wakati, kuna majira fulani, ukikumbuka wewe mwenyewe, kuna kipindi fulani ulikuwa umechoka, alafu kuna kitu fulani ukajisikia mudi. Sasa yule malaika huwa anatokea tena, anakukuta. Sawa sawa na kwamba kama umewahi kufanya uasherati au uzinzi kwenye tarehe fulani, labda mwezi wa pili, ikifika ule mwezi wa pili, lile pepo la uzinzi linakutokea mara nyingi. Kama uliwahi kuiba tarehe fulani, hilo pepo la wizi huwa linakutokea kwenye tarehe fulani. Kuna mapepo ya siku, kuna mapepo ya tarehe huwa yanakuja kabisa. Fulani huyo alifanyaga masturbation siku fulani, kwa hiyo linakuja hiyo hiyo hizo siku linakutembelea. Sasa kuna malaika huwa anakuja wa kuwafanikisha wakati wa mtihani. Huyo malaika ni malaika gani? Yule ambaye aliyekusaidiaga wakati umesaidika pale form 4, darasa la 7, ulikuwa unaumwa lakini Mungu akakuzoezesha. Kwa hiyo unapomshukuru yule malaika anakuja tena, anakutembelea. Wewe mwanangu kasome sehemu fulani. Unashangaa kabisa, unakosa usingizi, hauna. Yule malaika anaanza kukwambia soma hiki kitabu, soma hiki, soma hiki, soma. Ni malaika anakutembelea. Ndio hapo tunasema huyu jamaa ana machare. Malaika. Kwa hiyo unatafuta siku ya kumshukuru Mungu. Unatafuta, unafanya tu maombi ya kumshukuru Mungu. Unaanza kumkumbusha yale mambo mazuri aliyokutendea Mungu. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako juu. Haleluya. Mmenielewa form 6?
Amen.
Unatafuta. Unatafuta siku moja. Nasema hivi, unafunga siku moja, unamshukuru Mungu kwa vile alivyokulinda, alivyokusaidia mpaka umefika hapa, Alafu nini? Sadaka ya shukrani haishindwi na kitu chochote. Sadaka ya shukrani inamleta Mungu kwenye mitihani yako ili ifanye vizuri. Unakuwa mtu wa shukrani. Kwa hiyo unamshukuru Mungu ili kumrudishia utukufu. Utukufu. Kwenye 17 Luka mstari wa 15, tumalizie hapo, nakwenda kumalizia. Inasemaje? 17:15
Luka 17:15 anasema, na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Hadi 18.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Amen. Sikiliza nikwambie. Si unaona eh? Hawakurudi. Kwa hiyo Mungu uwaga anakusubiri. Anasema hawa 10 walikuwa na ukoma, wote ni wagonjwa, wanaumwa wote 10 walienda kwa Yesu. Yesu akawaombea, akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Alipowaombea, kadri wanavyoenda wanapoenda kwa makuhani, ugonjwa ule unaondoka, wakapona. Mtu mmoja akakumbuka, akasema, hivi niende kwa kuhani nani? Yesu mwenyewe si ndio kuhani? Mmoja akarudi kushukuru. Kumbe Yesu akuondoka, alikuwa anawasubiri pale warudi. Yaani Yesu aliwapa hesabu gani? Ile ilikuwa ni ya kutoa, ujiongeze. Yaani anakuponya, alafu anakuambia kajioneshe kwa kuhani.